Kwenye NBC Dodoma Marathon Julai 27 Dodoma, lakini Jumamosi hii hapa tuna NBC Dodoma Marathon Bonanza, tunakiwasha pale kipande cha Liquid Bar Kurasini, na wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mtaperform. Natamani kusikia so far umejipangaje kuhakikisha kwamba wakazi wa Dar es Salaam, Temeke au sio bwana, Dar es Salaam kwa ujumla wanapata burudani heavy kutokea kwako Jumamosi pale Liquid Bar Kurasini.
Ndio maana unaona niko kwenye mazoezi. Sasa hivi nishakuwa mtu wa mazoezi, hata nikisikia show ni juma ngapi, iwe ni weekend au ni siku ya kawaida, mimi nafanya mazoezi kwa ajili ya show pia. Kwa sababu inabidi uwe na pumzi. Ndio maana mimi nikiingia stage na kwa nimechanganyikiwa, watu wanasema kama kuna jini, napata kama jini. Hiyo yote ni mizuka tu, ina nguvu na kuvibe. Kwa hiyo watu wa Temeke, mimi ni wa promise tu kama kawaida yangu. Nikipanda mpaka nishushwe huwa sishuki. Mpaka niambie bwana muda wako umeisha bwana, hebu shuka bwana. Kwa hiyo mimi napenda sana kufanya show. Na napenda sana kuwa juu ya stage na nalipenda stage. Napenda kuwa karibu na mashabiki, kuimba na mashabiki. Na kama kawaida gari itaimbwa live A to Z. Siku hizi hawachi neno yani. Kwanza nyimbo inavyoanza hadi kile kibiti kinavyoimba.
Sasa hivi naona hata kwenye show zako za chuo kwa chuo nilikuwa naona ukiingia tu unakaa kwenye speaker unafanya hivi.
Gere simbi, hii simbi.
Unawachia watu wa hivi mashabiki.
Mimi nawashukuru sana mashabiki zangu wao wanaoni support since day one. Unajua nyimbo inavyofanya vizuri wewe pia unajisikia vizuri. Kwa hiyo Gere kufanya vizuri, mimi pia nimejisikia vizuri sana na imenipa nguvu zaidi ya kuendelea kuandaa nyimbo nzuri zaidi na zaidi. Na pia nadhani ndani ya mwezi huu pia natoa nyimbo nyingine mpya.
Eh bwana, mwezi huu mzee wangu
Nitatoa nyimbo nyingine mpya, kwa hiyo mashabiki zangu pia wakae karibu na channel zangu. Muda wowote pia natoa nyimbo.
tuache gepo.
Natoa chigep kabisa. Kwa hiyo wajiandae, mimi niko tayari kwa ajili ya show. Watu wangu wa Temeke mara moja moja sana, na miaka kama mitatu sijui miwili sijaenda.
Temeke.
Sija perform huko. Kwa hiyo mimi jitu bovu, jitu vibe.
Kitawaka. Jitu bovu, jitu vibe.
You already know, yeah bro.
Nakubali. Tukielekea Dodoma Julai 27 ndo kilele, tuna kilomita 5, kilomita 10, 21, 42.
Mimi kama kawaida 21.
Kilomita 21. Kwa nini 21?
Sasa ndo nikwambia mimi unajua nimeanza kukimbia sana, nimeanza kukimbia marathon since nipo sekondari nadhani, form 1 form 2.
Uwezo wako?
Kwa hiyo umetaja hujamaliza kutaja kuna 42 hapo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nipo kwenye 21, nisiwe muongo, 42 ni ndefu sana.
Ndio sana.
Sasa kilomita 5 ndo za wewe.
Ah, kaka unanichukuliaje ndugu yangu?
Bisho, kwa hiyo lazima kimbie kilomita 5.
Sana.
Sisi kazi tu kazi hivi.
21.
21. Mimi na 21 namaliza.
Okay.
Big time.
Nakubali. Yo, right now Whozu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya sana mazoezi. Ndugu yetu analala gym, anaamkia gym, anashinda gym kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweka mwili wake fresh kabisa. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri hapa katikati, Whozu alikuwa chibonge, yani alikuwa mnene, alinenepa ile kinoma noma, na ikafikia time kiasi kwamba watu wakamwambia, ndugu yangu sasa kunakoelekea huku kunakoelekea huku itakuwa sio poa. Si umeelewa? Kwa hiyo mwanetu akaamua kuingia gym, so yuko hapa anatuelezea namna ambavyo anapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweka mwili wake sawa. Mwanzoni alikuwa na kilo ngapi na sasa hivi ana kilo ngapi Chibaba?
Sometimes inakuwa inakera, lakini sasa sina ndo msanii inabidi sometimes una mwili ambao ukae pia kisanii, na pia mazoezi ni muhimu pia, kiachia mbali hivyo unene sio mzuri. Kwa inabidi kidogo, ilibidi nianze mazoezi, ndio maana nikapungua, sasa hivi niko sawa.
Kabisa. Mwanzo tulikuwa tuna kilo ngapi na tumefanikiwa kupunguza kilo ngapi?
Mwanzo nilikuwa na kilo kama 93. Kama 93 kama sikosei. Lakini sasa hivi nina kama 86.
Bado bado kidogo, inabidi tushuke tena chini.
Endelea kushuka, si ndo mazoezi taratibu.
Nguo mapochopocho mengi. Mama, vitu vingi.
Mchaga.
Marage nazi nini?
Bana Mchaga, mimi sisemi kitu.
Yo, kwa sasa ngoma ya Whozu akiwa amemshirikisha Ali Kiba, King Kiba, Gere inafanya vizuri sana kwenye digital platform, lakini pia kitaani, clubs and everywhere it's all about Gere, au sio bwana? Na wakati niko na gym napiga naye mastori, nikasema sio kesi, wacha nimfikishie maneno ya wanazengo, maneno ya walimwengu ambao wanasema kwamba ile ngoma bwana pengine asinge kuwepo ndugu yetu King Kiba, Ali Kiba, ngoma isingefanya vizuri. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili kuhusiana na watu wamekuwa wakifananisha beats ya ngoma ya Gere pamoja na ngoma ya Salama ya kwake Barnaba akiwa amemshirikisha Diamond. Wanadai kwamba beats zinafanana na ngoma hizi zote mbili zimetengenezwa na Stuki Zombie. Hii imekaaje bwana Chibaba Whozu?
Kwanza mimi nitoe shout out kwa Alikiba, na ni mtu ambaye alinipokea vizuri sana. Hata siku ya kwanza namsikilizisha nyimbo, hata nyimbo haijaisha yeye aliipenda sana.
Kwa hiyo nadhani yeye kuwepo kwenye nyimbo yangu alifanya kwa mapenzi sana. Na nilipenda pia yeye kukubali kuwepo kwenye nyimbo. Nyimbo ilikuwa ni nzuri before hata yeye hajaingia. Yeye mwenyewe alisema, da, hii nyimbo ni kali sana na kuhakikishia nyimbo ikitoka Whozu. Hapo anaongea hajaingiza verse. Hii nyimbo ikitoka lazima iwe kali sana. Kwa hiyo alivyokuja kuingiza verse pia nadhani aliongeza baraka zaidi. Unajua kwa hiyo kachukua mafans wa kwangu na Alikiba. Kitu kikafanya poa. Na kuhusu nyimbo kufanana na beats, nadhani siku hizi alishahojiwa akasema. Inabidi mmuulize, alisema beat hazifanani. Hilo ni swala la producer. Anasema beat hazifanani, beat hazifanani. Na mimi ningesikiza naona beat hazifanani. Sasa sijui kwa nini anasema mimi kweli.
Ah, Whozu. Mwanzo pale wakati panaanza ngoma.
Na mimi wangu nimeanza kutoka unajua.
Of course ya kwako ndio ilianza kutoka.
Kikubwa muziki ni uwanja mpana sana. Unaona nyimbo zote zinafanya vizuri. Nyimbo ya Barnaba inafanya vizuri sana. Nyimbo yangu inafanya vizuri sana. Hata kama mnasema beat zimefanana. Sisi tunachoangalia ni nyimbo kufanya vizuri. Kikubwa ndio hicho tu, kushukuru mashabiki wanavyo support. Ingekuwa labda zinafanana afu moja ifanye vizuri nyingine ifanye vizuri, ningesema labda baba unajua, lakini zote nyimbo zinafanya vizuri na zimepokelewa vizuri. Mimi sioni kama kuna ubaya. Mambo mengine sasa ya kuproduce inabidi sasa mmuulize Keys.
Muulize Zombie. Yo, bwana, ndugu yetu Whozu ni miongoni mwa wasanii ambao wanateseka sana na mapenzi. Na uzuri ni kwamba yeye Whozu akiwa anapitia situation huwa anakuwa muwazi kwamba jamani, mimi nateseka na mapenzi kweli. Ni kweli nateseka na mapenzi, ni kweli. Shunu, Wema, Chimama ananitesa. Kwa ni mtu ambaye amekuwa muwazi sana. Pole ndugu yangu Whozu. Hapa katikati kumekuwa kuna stories nyingi sana. Sema ndugu yangu, wewe ni miongoni mwa watu ambao mnateswa sana na mapenzi Whozu. Unateswa sana na mapenzi kakaangu.
Teso.
Unateswa inavyoonekana.
Ndio inaonekana kumbe.
Unateswa sana na mapenzi. Hapa katikati ilikuwa inasemekana kwamba wewe na bibi mlikuwa mko sawa na mkaachana, na mtu ambaye aliyewapatanisha alikuwa ni Masha, Bonita na Juma Lokole.
Mama. Kumbe. Ndio.
Na yani ikabidi mkubwa wa kukutanisha na bibi, ndio tukaona zile clip kwenye gari nini, mmeamaliza na vitu vikawa sawa.
Bwana. Wacha baba.
Figo safeli mama zikafeli kweli kwako.
Twende na ile tempo ulikuwa unaenda nayo utani. Twende.
Kwa hiyo ndio hivyo kwamba ndugu yetu mapenzi yanakutesa sana.
Kweli.
Yani ikitokea tu siku bwana Wema amekwambia bwana tuachane, ndugu yangu nasikia hali yako inakuwa mbaya.
Ndio. Wacha we.
Studio hakuendeki, simu kwa Zombie haziti, hakuna chochote kinachofanyika.
Mama yangu. Mimi tena. Yesu. Halafu nafanyaje kula ni siri?
Kula uli nako.
Mazoezi siendi.
Mazoezi gym uendi.
Mapenzi hayo.
Sasa kaka wewe imagine. Na ndio maana kweli nimepata majibu pale. Gym siku 4 kaka ndani ya mwezi.
Sasa sio mimi, tuongelee kwenye mapenzi bado siame.
Si ndio hapo tuko kwenye mapenzi? Maana yake akikupigia hata gym huwezi kuja.
Kwa kweli siji.
Sasa kwa nini?
Nateswa.
Kaka hujiwezi bana.
Naongozwa kwa kuteswa na mapenzi Tanzania nzima. Iwe hivyo tuseme.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba wewe unaongoza kwa kuteswa kwa mapenzi Tanzania nzima.
Mimi mapenzi yananitesaga kweli. Nikiachwa nateseka, nikigombana na mwanamke wangu nateseka, kila kitu nateseka, yananitesa.
Unateseka. Sema hiyo unajua hiyo ni kitu nzuri sana kuongea ukweli, kuongea ukweli.
Watu wengi wanateswa baba.
Na hiyo ni real love.
Wanateswa wengi, sema wanakaza tu.
Na hiyo ni real love.
Ukiwa na mapenzi ya kweli lazima uteseke. Sasa utagombana na mke wako na mwanamke wako alafu na uko happy. Na maana umpendi basi.
Kwani kumekuwa kuna ugomvi wa mara kwa mara Whozu? Yaani zile off and on, mnaachana mnarudiana, mnaachana mnarudiana.
Hamna baba. Wewe kama
Yaani shida inakuwa nini hasa? Sababu ni nini?
wewe usiamini kile unachokiona kwenye mtandao. Kama ni movie je?
Ah, sio kweli. Movie wakati tunaona kabisa movie gani sio toka mpaka leo?
Tushashoot. Wewe endelea kuamini Instagram.
Movie haitoki mpaka leo kakaangu.
Msiendelee kuamini Instagram. Mimi nishasema ukweli. Mimi nateswa na mapenzi ni kweli. Mimi ni lover boy.
Mama anasikiza sana maneno ya watu.
Nisikilize basi kwanza, sijamaliza maneno. Unajua unanitoa. Kwa hiyo nikiumia naumia kweli. Nikiteseka nateseka kweli. Sifichi. Kipenda napenda kweli. Ila sio mnachokiona, kila kitu mnachokiona, sio kila mnachokiona kwenye Instagram. Mkazani kuna ukweli. Ukweli naujua mwenyewe, ndio maana nimeambia leo ukweli mashabiki zangu. Mimi ndo boya kabisa kwenye mapenzi hivyo.
Safi, sio mbaya. Mwisho kabisa wakati nafanya interview na ndugu yangu Whozu, nikamuuliza swali kuhusiana na mama mkwe wake. Ilikuwa hatari. Mkwe vipi? Mkwe.
Alipige no comment.